Mama na mtoto. Katika wodi ya wanaume, kama ulivyoshuhudia pale akiwa na mganga mkuu wa
Nimeambiwa hapa kwamba idadi ya wazazi kwa mwezi ni kubwa, lakini wenzangu wamesema ni kubwa mno. Hii inaonyesha kwamba Watanzania tuko na afya, Wana Mwanza tuko na afya, na ndio maana tunazaana kwa wingi huu. Amesema mbunge hapa kwamba mmeweza kujenga zahanati mpya 5 katika eneo lenu ndani ya Nyamagana. Hizi ni jitihada kubwa katika zoezi lile lile la kuhakikisha kwamba tunahakikisha Mtanzania anakuwa na afya bora. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, jitihada hizi ambazo zinafanywa kwa ujumla, serikali kuu, serikali za mitaa, ni jitihada za kufanya Watanzania wote tuwe na afya bora. Tukianza kuhesabu moja moja katika ndani ya sekta ya afya, mambo makubwa sana yamefanyika. Vituo vya afya ambavyo sisi serikali tumeweza kujenga, tunatarajia mpaka itakapofika mwakani tutakapoingia uchaguzi, tutakuwa na vituo vya afya vipya ambavyo tumejenga 352. Ni vipya ambavyo tumejenga ndani ya miaka hii minne. Lakini tunajua kwamba serikali za mitaa na zenyewe wamejenga vituo vya afya huko katika maeneo yao. Kwa tukijumulisha vyote ni vituo vya afya vingi vimejengwa ndani ya miaka hii minne. Lakini hospitali za wilaya mpya tumejenga 67. Tulizozikuta zilikuwa ni 65. Jumlisha mpya 67 ndani ya miaka minne. Kwa hiyo kwa upande wa wilaya nako tumejitanua vya kutosha na kazi inaendelea. Mheshimiwa Rais kila anaposimama ukimuomba fedha hospitali ya wilaya anasema nenda kajenge bilioni 1.5 hii hapa, nenda kajenge. Kwa hiyo kwa upande wa afya, ndugu zangu, mbali na majengo, lakini pia serikali imejitahidi sana kwenye vifaa tiba na madawa. Sasa hivi matatizo yaliyokuwa kule nyuma sasa hakuna, madawa yapo, vifaa tiba tunapata, pamoja na changamoto ndogo ndogo. Hakuna siku ambayo, kwa sababu idadi ya watu inaongezeka, hakuna siku tutasema sekta ya afya tumejitosheleza kwa 100% au sekta ya elimu 100%, kwenye maji 100%. Haiwezekani, kwa sababu kila siku idadi ya watu inaongezeka. Niwapongeze sana kwa tukio hili hapa la leo, kwanza kwa kupata wodi ya wanaume. Nilitaka kwenda, iko tu hapo nikaweke pia jiwe la msingi, lakini jiwe langu liko pale, ila mwenyewe sikuenda tu kufunua kile kitambaa kwa sababu ya hali ya hewa ilivyo. Lakini niseme kwamba nalo nimeliweka leo sambamba na jiwe la msingi la wodi ya kina mama na watoto. Kwa niwapongeze sana kwa mradi huu wa wodi ya wanaume. Tumeambiwa hapa kwamba wanaume walikuwa wanalazwa Sekou Toure na hawalazwi hapa, lakini leo na idadi ya watu iliyokuwepo katika kata hii, basi tumerahisisha kazi ya wanaume kwenda kule wakati wanapougua, na badala yake watakuwa wanalazwa hapa. Kwa niwashukuru sana, niwapongeze sana, na niwapongeze kwa kuwa na wodi ya mama na mtoto, huduma za mama na mtoto. Nimekwenda, nimetembelea, nimeona ni jengo kubwa, ni jengo zuri, ni jengo litakalokuwa na huduma zote za muhimu, zote za muhimu, pamoja na changamoto zilizotajwa hapa, lakini huduma zote za muhimu zitakuwepo kwenye jengo lile. Na niwashukuru au niwapongeze kwamba mmeunga mkono, na hasa bodi ya Aga Khan Development Network, kwamba mmetuunga mkono katika kampeni yetu tulioizindua Tanzania nzima ya Jiongeze Tuwavushe Salama.
Nataka kusema hapa Butimba mmejiongeza. Mkuu wa wilaya, mbunge na watu wenu mmejiongeza kwa kujenga jengo lile zuri, kuwaomba Aga Khan wakatusaidia jengo lile zuri litakalotoa huduma kwa mama na mtoto. Lakini niseme mbali ya kujiongeza kwetu watu wa serikali, tukaweka jengo na huduma, naomba sana wananchi nanyi mjiongeze ili tuvuke salama. Unapopata ujauzito basi ripoti kituoni haraka, nenda kapate huduma haraka ili wewe na mtoto muweze kuvuka salama.